Assalamu alaikum. KCSE 2016, topic ni volume scale factor. Swali hili lilikuwa number 14 kwenye paper 1. A small cone of height 8 centimeters is cut off from a bigger cone to leave a frustum of height 16 centimeters. If the volume of the smaller cone is 160 centimeters cubed, find the volume of the frustum. Kwa hivyo hatujui cone ilikuwa height gani, lakini twajua ilipokatwa ilitolewa cone ambayo height yake ni ngapi? 8, na frustum ikabakishwa height ya 16. Kwa hivyo ukikata cone from a bigger cone ndo unabaki na hii ya chini inayoitwa frustum. So small cone ni 8, large cone height yake itakuwa 24. From this we can get the linear scale factor ambayo itakuwa 8 ndo ndogo divide by 24 ndo kubwa, ama pia naweza weka 24 divide by 8. Kwa hivyo linear scale factor is equals to 1 over 3. Na kawaida volume scale factor is equals to linear scale factor, lakini utaifanya cubed. Kwa hivyo 1 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3, jibu litakuja 1 over 27. Hii ndo volume scale factor. Tumeambiwa if the volume of the smaller cone is 160, find the volume of the frustum. Naweza nikasema vipi? Volume of smaller cone ambayo ni 160 over the volume of the bigger cone ambayo sijui ni V is equals to volume scale factor ni 1 over 27. V times 1 itakuwa V, na 160 times 27 itakuwa ngapi? Una cross multiply tu hapo rahisi. 160 times 27, jibu tutapata 4320 centimeters cubed. Hii ndo volume of the bigger cone. Nikitaka volume of the frustum nitasema kwamba volume of the frustum is equals the big cone minus the small cone. Kwa hivyo your answer minus 160. Jibu nitapata 4160 centimeters cubed. Na hivyo ndio maswali ya volume scale factor yanafanywa. Unatafuta linear scale factor alafu inakusaidia kupata volume scale factor. Kama hujaelewa tuambie tukuoneshe general equation ya linear scale factor, area scale factor na volume scale factor. Uko kwa channel yetu Safina High School. Ahsantum.